Yes.
Upo eh?
Niko.
Haya, shikilia simu yako usikate mamake eh?
Sawa.
Shikilia simu yako hapo hapo. Milele FM, hello. Hello?
Hello.
Yes. Hello.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri.
Waitwa nani mama?
Naitwa Maria.
Maria, naomba umshauri Grace.
Huyo mama ushauri nilikuwa nataka kumwelezea ni ile akijaribu tu nje ni basi atazama, kwa sababu watu wengi tumekuwa hivyo.
Kwa hivyo
Jaribu nje hata mpenda huyo bwanake wa ndani.
Okay. Sasa afanyeje pale ndani?
Sasa kama bwanake ndani ya nyumba mwenyewe amridhishi kwa miaka 6, hiyo ni miaka nyingi. Ajaribu aruke kidogo, lakini akiruka nje hata kumbuka wa ndani. Sasa hiyo wa ndani ndiye atampenda, amrejeshe katika ile hali zake za kitambo.
Haya, usijaribu kuruka nje, anasema namna hiyo. Milele FM, hello. Halo.
Halo Milele.
Habari ya leo?
Hello.
Nzuri kabisa Mwakideu.
Ah, nimesema wanaume wasipige simu jamani. Ni issue ya wanawake hii.
Anatakaje huyu?
Simjui, simuelewi.
Ama ni mama tu.
Milele FM, hello. Hello? Hello?
Hello.
Habari ya leo mama?
Nzuri sana.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Masi.
Masi uko wapi?
Niko
Halo Masi. Naomba mshauri Grace.
Nilikuwa nataka kumshauri aje. Asijaribu kutoka nje.
Ndio.
Na avumilie tu, Mungu atakuja kumbariki tu, lakini asijaribu kabisa kutoka nje. Changamoto za ndoa tu.
Haya, anasema ni changamoto za ndoa, Grace asijaribu kutoka nje. Ndio, Grace mwenyewe hataki kutoka nje. Amekaa ndani ya ndoa kwa miaka 13, lakini anauliza ni vipi basi anaweza kurejesha tena lile penzi la kwanza pale ndani ya ndoa, yale mahanjam na mahanjumati. Kutoka nje jamani, ye mwenyewe hataki. Sema nasi Milele FM, hello.
Hello.
Yes, habari leo?
Haya, mzuri sana.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mary kutoka Mboni.
Mary, hebu mshauri Grace.
Mimi ningetaka kumshauri aende kwa pasta aombewe kwa ajili hiyo mambo ya kujiridhisha mwenyewe. Ni spirit mbaya. Aende kwa pasta aombewe na alafu Biblia ikuwe rafiki yake.
Biblia ikuwe rafiki yake.
Wakati anataka kufanya vitu kama hizo mbaya, anachukua Biblia anasoma.
Haya, achukue Biblia wakati ambapo anahisi anataka kuchukua sheria mkononi mwake, achukue Biblia. Milele FM, hello. Hello.
Hello.
Yes.
Habari yako?
Mzuri, nani mwenzetu?
Lakini Masi, nimetuma lipa lipa sijapata, sina hata breakfast jamani.
Ah, sasa lipa lipa zinakuaga na washindi watano jamani.
Na lipa lipa na hali ilivyo inaingia.
Inaingia na vipi jamani? Milele FM, hello. Halo. Haya, punguza radio unapopiga simu. Halo.
Hello, habari asubuhi.
Mzuri, nashukuru.
Vile mtalibana.
Ndio.
Ningetaka kumwambia Grace.
Ndio.
First of all aanze kujiamini.
Okay.
Akianza kujiamini, juu hiyo mambo anafanya sasa ni uzinifu.
Ndio. Okay.
Akianza kuzini, hapo ndipo atapata nafasi ya kumpenda bwana yake.
Okay. Haya, asante sana. Maoni tena kwa wanawake wengine kama wawili hivi. Milele FM, halo. Halo? Halo? Milele FM, halo. Halo? Halo? Haya, sema nasi unapopiga simu jamani katika 0700936000. Anasema mmoja katika SMS, hali ilivyo, mimi pia nimepitia hali kama hiyo tu. Nimekaa kwa ndoa miaka 11 hata siridhishwi, kuliko nitoke nje ya ndoa, sheria mikononi tunatumia jameni. Anasema kwa hiyo ina maana wanawake wengi ambao wako ndani ya ndoa na wanahisi hawaridhiki na hawataki kutoka ndani ya ndoa zao, wameamua kuchukua sheria mikononi mwao.
ambao Bas, mimi kama daktari, What am I supposed to do?
Ndio.
I will now prescribe.
No, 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 no. Usiende hiyo direction kabisa.
Mkweo, hebu nikuulize.
Amechoka, Grace amechoka na hii tabia, anataka kubadilika.
Hebu nikuulize. Hebu nikuulize Mwakideu.
Toka kabisa.
Wengi wamesema usitoke nje ya ndoa.
Ndio. Na haifai.
Usitoke nje ya ndoa. Wengi wamesema omba, wengi wamesema, lakini wengi zaidi ambao nawasoma hapa kwenye Twitter kila pahali wanasema kuwa jamani, hiyo ndio njia tumekuwa tukisurvive nao wengi.
Ndio. Ndio.
Hatutaki kutoka nje ya ndoa, na kama turidhishwi basi ni mkono tumekuwa tukichukua sheria mkononi. Na kilicho kikubwa zaidi, kujaribu kuingiza kichwa kwa mchanga na kujifanya kuwa haiendelei, hata ndio inaharibu zaidi.
Haifai. No, ipo, inaendelea, inafanyika.
Ipo na inafanyika. Ndio, lakini sasa shida ya Grace hapa, yeye amechoka.
Ndio. Amechoka, anataka kufurahia ndoa yake.
Unajua, bora tu asitoke nje, bora tu asitoke nje ya ndoa.
Mimi Grace,
Na ingependa tu amongeleshe mzee, aanze
Yes, sir.
ushawahi kumuongelesha mzee wako?
kumwambia.
Okay, nimejaribu hata nimeongea na church counselor wetu. Kuna mama ambaye niko very close to na yeye, nikamwelezea, si kumwelezea hali ilivyo, yani kabisa kabisa, nilimwambia tu mimi nilikuwa nataka tu nieleze kama mama ni mimi naweza kuwa mimi ndio nimepoteza, maybe kuna pahali nilikosea, pengine nilikuwa ama pengine majukumu yamekuwa mengi, watoto na nini.
Ndio.
Akaniambia ongea na yeye kama una shida yote ambayo unafeel kuongea naye, ongea naye. Mimi nikamuuliza mume, nikamwambia baba, mimi kweli mi sitaki nikudanganye, penye imefika saizi unaona ni kama niko tu maisha baridi baridi. Na nikamwambia ni shida yako, mi bora na mi sina shida, mi niko tu sawa, mi si unaona niko sawa, mi sioni kama niko na shida kama una shida yote. Akaambia mi si unaona mambo si sawa. Akaniambia ah, mimi nimekuzoea hivyo, sasa tufanyeje? Itabidi tu mwenyewe ujiset mind yako, alafu soma articles, download internet uone, change your diet, hivyo tu ndo ananiambia sasa.
Sasa kuna kitu Grace, mimi nitakwambia kuna kitu ambacho kinaitwa urafiki.
Pengine chakula nini.
Okay? Urafiki pale katika ndoa. Ushaona eh? Mme wako ni rafiki yako. Unanielewa? Mme wako ni rafiki yako. Mme wako anapokuwa rafiki yako, kwamba akitoka kazi kama uko pale tayari mnakusalimiana na kucheka pamoja na unaelewa? Unaelewa urafiki? Yaani mme wako anapokuwa rafiki yako wa karibu sana, haya mambo mengi huwa hayatafanyika. Unanielewa?
Naam.
Manake marafiki huelewana sana. Ha? Huelewana hata bila kuongea.
Naam.
Ni kurudisha urafiki katika ndoa.
Unanielewa? Mimi nataka uregeshe urafiki pale. Muwe mnaweza kwenda nje hata kama ni pale nje ya nyumba tu. Mchukue kahawa, mkae pale nje ya nyumba, mkunywe kahawa, mcheke, mtie story kama zamani. Unanielewa? Mwanze kuregesha urafiki katika ndoa.
Naam.
Urafiki ndio umepungua mama. Urafiki ukipungua basi ile ndoa inaanza sasa, wewe unaanza kuwa kivyako, yeye anakuwa kivyake. Na unajua mwanamume akija akisoma katiba, yeye mwanamume yote tu anafurahia katiba tu, yeye ajali kama wewe unafurahi ama ufurahi. Unaona?
Yeah, kweli.
Lakini mnapokuwa marafiki mnaanza kuelewana kwa vitu vingi sana ikiwemo katiba. So rudisha urafiki pale ndani ya ndoa yako. Sawa mama?
Asante.
Kidogo kidogo tu mama, pole pole tu, hatua baada nyingine. Rudisha raha tu na urafiki pale ndani ya ndoa, mambo mengine yote yatafanyika, sio?
Sawa sawa.
Hey, leo umeongea kimuhenga?
Kwa nini?
Unaongea kimuhenga mno.
Kwa nini ndugu yangu?
Hey, unaongea sijakuzoea hivi ndugu yangu.
Eh? Hujanizoea hivi eh?
Lakini ushauri sambamba.
Kweli?
Lakini
Kweli? Let me tell you, you know when your friends you're just happy. Ndio.
Kinachojitokeza ni kweli kuna wengi wanachukua sheria mkononi bila kutaka kutoka nje ya ndoa.
Kweli.
Na kama pia inakusaidia kutotoka nje ya ndoa. Sijasoma katika Biblia pahali popote ama katika dini yoyote ambapo kuchukua sheria mkononi hata madhara ukienda Ukienda uchukue hatua ya kusoma madhara.
Umesoma Biblia nzima wewe? Sitakubali. Sitakubali.
Asifiki.